Min ahami ma yad'u ilayhi ad-dinu ba'da at-tauhid huwa i'tilafu al-qulubi wal mashaa'ir. Hakika katika mambo ambayo Uislamu unayalingania baada ya tauhid ni kuungana kwa mioyo, wal-i'tisamu bihablillahi al-matin, na kushikamana na kamba ya Allah iliyo madhubuti. Qala Allahu ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Amesema Allah mtukufu, na shikamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja na wala msifarikiane. Kamba ya Allah manake ni dini yake na umoja miongoni mwa Waislamu, kama alivyosema msemaji, innal jama'ata hablullahi fa'tasimu minhu bi'urwatihi alwuthqa liman dana, hakika umoja ndiyo kamba ya Allah, basi shikamani nao. Kutokana na huo ndiyo kunapatikana ile nguzo yake Allah subhanahu wa ta'ala madhubuti kwa mtu aliyesogelea na kukaribia. Ndugu zangu Waislamu, waumini sote na Waislamu sote ni ndugu, kama alivyosema Allah jalla waala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini na Waislamu wote ni ndugu. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi mbalimbali, miongoni mwa hizo ni almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenziwe. Na akasema alayhi salatu wassalam, innal mu'mina lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhuhu ba'dha wa shabbaka asabi'ah, hakika mu'min kwa mu'min mwenziwe ni kama jengo moja ambalo linatiana nguvu lenyewe kwa wenyewe. Na akaunganisha hivi vidole vyake kuonesha mfano wa kwamba waumini na Waislamu wanavyotakiwa washikamane. Lakini pia ikaja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad, hakika waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kuoneana kwao huruma, mathalul jasad, ni kama mfano wa kiwiliwili. Idha shtaka minhu udhun, kiungo kimoja tu kinapougua, tadaa lahu sairul jasadi bisahri walhumma, huitana mwili wote kwa kukesha na homa. Hutosema kwamba wewe Allaha yarda lakum thalatha, hakika Allah anakuridhieni mambo matatu. Wa yakrahu lakum thalatha, na anachukia kwenu mambo matatu. Fayarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an, anakuridhieni kwamba mumwabudu yeye na wala msimshirikishe na chochote. Hili analiridhia, kwa maana suala la tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kuto kumshirikisha na chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, na anakuridhieni kwamba kushikamana na kamba ya Allah pamoja wala msifarikiane, kwa maana kushikamana na dini. Mkishikamana na dini, Allah subhanahu wa ta'ala anakuridhieni. Na Waislamu siku zote hata wakipatwa na upepo gani, basi wanakumbuka kwamba Zangu Waislamu, tushikamane na umoja wa Kiislamu ambao unaotukusanya kwa kalimatu tauhid, na mambo ya kidunia yasitufarikishe wala kutuweka mbali na umoja huo, na hapo ndipo tutakapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah jalla waala atujalie tuwe ni miongoni mwa waumini wenye kupendana, kuhurumiana, na miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda na kuwaridhia. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adhabi lashadid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kumshukuru Mola wetu mtukufu kwa rehema zake na neema zake ambazo la tuaddu wala tuhsa, ambazo hazina idadi kwetu sisi, na tunamsalia na kumsalimia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia na kuhusieni tena na tena kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla wa ala. Ndugu zangu Waislamu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum lanazidannakum. Nakumbuka alipotangaza Mola wenu kwamba ikiwa mtashukuru basi nitakuzidishieni, wala in kafartum inna adhabi lashadid, na ikiwa mtakufuru basi tambueni ya kwamba adhabu zangu ni kali mno. Ndugu zangu Waislamu, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah hamtoweza kufikia hiyo idadi yake kwa wingi wake. Kwa hiyo sisi ndugu zangu Waislamu tuna neema nyingi sana, neema nyingi. Ukitaka kujua neema maana yake watizame wale wa pembezoni mwako, namna ambavyo hawakuwa na neema zile. Sasa tunapaswa kumshukuru Mola wetu sana kwa neema zake, ikiwemo neema za usalama na amani katika miji yetu, neema za afya, neema za familia, neema za riziki. Basi tukishukuru Allah subhanahu wa ta'ala anatuzidishia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man asbaha minkum aminan fi sirri, atakayeamka miongoni mwenu kuwa na usalama katika nyumba yake, muafan fi jasadi, hali ya kuwa na afya katika mwili wake, indahu qutu yaumi, akawa anacho chakula cha ile siku yake na familia yake, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyu inakuwa kama vile amekusanyiwa dunia akakabidhiwa hiyo hapo.
Fil